Raia wa Equador Karl Eglof mwenye umri wa miaka 43 ambaye anashikilia rekodi ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa kukimbia akitumia saa 6 na sekunde 42 ameshindwa kwa mara nyingine kuvunja rekodi yake mwenyewe baada ya kutumia saa 8 na sekunde 24 alipopanda mlima huo hii leo. Alitumia njia ya umbwa ya kukimbia hadi kileleni mwa mlima huo umbali wa zaidi ya kilomita 42 na kushuka kupitia lango la Mweka.
Imekuwa ni safari ya tatu kwa raia huyo wa nchini Ecuador ambaye amekuwa akifanya safari za kupanda mlima Kilimanjaro kwa kukimbia, na anashikilia rekodi ambayo aliifanya mwaka 2014 akikimbia hadi kilele cha mlima Kilimanjaro na kushuka chini kwa kutumia masaa 6 na dakika 42. Mwaka 2022 alifanya zoezi hilo hilo la kupanda mlima Kilimanjaro na kushuka, na wakati huo alitumia masaa 8 na dakika 29. Hivi leo amefanya zoezi jingine tena, lakini hata hivyo hajaweza kuvunja rekodi hiyo, badala yake ametumia muda wa saa 8 na dakika 24.
I was fighting very hard and I was crying even before the summit because it was
Nilikuwa najitahidi sana na wakati fulani machozi yalinitoka kwa kuchelewa kufika kileleni ili nivunje rekodi yangu ya awali, na hii ni kwa sababu nilipata matatizo ya tumbo. Kwa kweli tumbo langu lilinipa wakati mgumu mgumu sana.
A big, big, big hard time.
Uongozi wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro umekuwa ukifuatilia nyendo zake bega kwa bega na hatimaye umethibitisha pasipo shaka kwamba ametumia muda huo.
Kule alikoanzia kulikuwa kuna askari, kituo cha mwisho kulikuwa kuna askari pia alikuwa anatupa rekodi, hata kileleni kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia.
Wakimbiaji kama kina Karl wako wengi zaidi, lakini tuwavutie ili tuwapate wengi zaidi, na tunaweza tukafikia rekodi labda kubwa zaidi ya Karl huko mbeleni.
Kupanda mlima kwa kukimbia imekuwa ni moja ya mazao mapya katika mlima Kilimanjaro, mlima ambao unasifika kwa urefu duniani na imekuwa ikivutia watu wengi zaidi kufika Tanzania na kuzuru, lakini pia kupanda mlima huo mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.